Kwa jina naitwa Muhanza Mwanangwa, muuguzi mkuu wa halmashauri ya Mbeya DC. Wakati wa ujauzito, huyu mama atatakiwa ameze dawa vizuri, awe mfuasi mzuri wa dawa ili asiweze kumwambukiza mtoto wake. Lakini wakati wa kujifungua, kuna vitu ambavyo tunaita parameters. Kuna vitu ambavyo tunavizingatia wakati huyu mama anahitaji kujifungua kwa sababu tayari anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakati wa kujifungua huyu mama tunajitahidi sisi watoa huduma kutumia vyombo ambavyo vimetakaswa. Vimetakaswa kwa kutumia dawa, lakini pia vimetakaswa kwa kuchemshwa.
Okay.
Lakini vile vyombo wakati wa kumtenganisha mama na mtoto, sisi watoa huduma tunazingatia zaidi kile kifaa ambacho umemtenganisha mama na mtoto hakitumiki tena, kimemsaidia mama, hakitumiki tena kwa mtoto wakati wa kumtenganisha mtoto.
Mm. Okay.
Lakini pia wakati wa kujifungua kuna masuala ya kina mama wanasema chupa. Ile chupa tunaendelea kujikumbusha kwamba inatakiwa ipasuke yenyewe.
Mm.
Mtoa huduma usiipasue, kwa sababu ukiipasua mtoa huduma unaweza ukasababisha maambukizi yale yakaenda moja kwa moja kwa mtoto.
Okay.
Lakini pia wakati wa kunyonyesha tunaendelea kumwelekeza mama namna gani aweze kumnyonyesha huyu mtoto wake. Huyu mtoto atanyonya maziwa ya mama pekee kwa muda wa miezi 6 bila kupewa kitu chochote kama kawaida. Lakini huyu mtoto atanyonya maziwa ya mama kwa muda wa mwaka mmoja. Yule ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi yeye atanyonyesha mtoto wake kwa muda wa miaka 2. Lakini kwa yeye ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi atanyonyesha huyu mtoto kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya hapo atamwachisha huyu mtoto kunyonya.
Okay.
Alafu mtoto atakuja kuchukuliwa vipimo. Kuna zile intervals za kuchukua vipimo kwa huyu mtoto aliyezaliwa na mama mwenye maambukizi ili tuendelee kumlinda na tuangalie usalama wake huko namna gani. Yaani asili ya kina baba hata kwenye huduma za kawaida ni wagumu sana.
Mm. Mm.
Na mara nyingi ukiona baba amekuja hospitali ujue anaumwa kweli.
Mm.
Na ndio maana mara nyingi hata ukienda hospitali hizi kubwa, ukienda wodi la wanaume, ukienda kuangalia wale wanaume ni wale wanaumwa kweli, sio sawa na wanawake.
Okay. Mm.
Wanawake mara nyingi akijisikia tu kidogo panauma ameshaenda hospitali.
Mm.
Hata takwimu zinaonyesha wanawake zipo juu sana katika masuala ya kuomba ushauri, kufika hospitali, lakini wanaume mpo nyuma sana, pamoja na wewe mtangazaji.
Ila mi naenda.
Kwa hiyo niseme kwamba hata kwenye hizi huduma tunapata changamoto kubwa sana.
Ndio. Mm.
Tunatamani tunapompima mama pamoja na mume wake, kama wote wana maambukizi basi tuwatambue kwa pamoja ili iwe rahisi kutoa elimu. Inapotokea kwamba umempima mama peke yake ukagundua kwamba ana maambukizi, namna ya kutoa ile taarifa kwa baba inakuwa ni changamoto kubwa.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini pale wanapokuwa wamepima kwa pamoja, inarahisisha hata kwa mtoa huduma namna ya kudisclose, namna ya kumwelekeza namna gani waweze kuishi.
Mm. Mm. Ndio.
Hiyo changamoto imekuwa ni kubwa na huwa nilikuwa napenda kuiambia jamii kwamba kitu cha kwanza, jamii wote tutambue hali zetu za maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani kitu cha kwanza kila mtu aweze kupima, kwa sababu unapokuwa umepima ndipo utakapogundulika kwamba uingie kwenye huduma au uendelee kupata ushauri. Lakini kitu cha pili, niambie jamii kwamba endapo utakuwa umegundulika kwamba una maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi uwe tayari kuanza huduma za tiba na matunzo ili huyu mama sasa aweze kumzuia mtoto wake. Lakini cha mwisho, endapo huyu mama atakuwa ametumia dawa zake vizuri, amefuata ushauri wa wateja, ushauri wa wataalamu, uwezekano wa maambukizi kushuka ni mkubwa sana endapo atakuwa ni mfuasi mzuri wa dawa.
Mm. Ndio.
Tunasema kwamba tunaita suppression. Kwa hiyo kiwango cha maambukizi kinapokuwa kimeshuka, ule uwezekano wa maambukizi kuendelea kuvamia zile kinga za mwili unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo huyu mama ana uwezo wa kuendelea kulea ile mimba yake, akajifungua yule mtoto, akanyonyesha yule mtoto wake, na mwisho wa siku baada ya kuchukua kile kipimo cha mwisho akapata mtoto asiyekuwa na maambukizi.